Nilikuwa kila Jumapili namwambia Mungu nisikose sadaka ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa kweli nilikuwa namshukuru Mungu kila Jumapili. Ninajua mwanangu yuko chuo, nani yuko shule. Mimi sasa kama mzazi, mimi ndio sasa nikawa na hatua ya kusoma. Yeye anashika kalamu, mimi na kazi ya kuwaza. Kwa hiyo nikawa namshukuru, namwambia Mungu, naomba kila Jumapili ninapofika kanisani niwe sadaka ya shukurani. Nilikuwa natoa shukurani kwa jina la mwanangu akiwa kule. Nina kila sababu za kumwambia Mungu asante kwa hiki ambacho amemtendea mwanangu. Nina kila sababu za kumwambia Mungu na kushukuru kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Hujaniacha, hujanipungukia. Wewe kama mama nakupa uwivu. Mtoto anapokuwa darasani naomba ukumbatie wewe, maana watoto wanapokuwa kule hawawezi, ila wewe unatakiwa uwe chachu kwa mwanao. Unampa maneno gani? Unamjengaje? Nilikuwa na neno moja, nilikuwa namwambia mwanangu, unaweza, utavuka, utafika advance, utafika chuo, utafika chuo kikuu. Haleluya! Nimeiona ile neema. Sifa na utukufu narudisha kwake Yesu kwa sababu yeye ni Mungu. Mimi kama mama, si kama baba, mimi kama mama nitatoa mifuko mitano kwa ajili ya sadaka ya shukurani ya kumshukuru mwanangu. Mwisho wa mwezi nitaileta. Mungu awabariki.
Nami nimesimama mbele zenu nikiwa na shukrani mbele za Mungu wangu. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa uzao wangu wa tano, anaitwa Diklas Isaya. Alikuwa darasa la 4 lakini amefaulu kuingia darasa la 5.
Pigie makofi Yesu mazuri.
Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu Debora, amemaliza kidato cha 4 2024, amepata daraja la kwanza. Namtukuza Mungu sana.
Pigie makofi Yesu mazuri. Sema wamama oye!
Haleluya.
Wamama ndio wanabamba. Wote walikuwa kwa mwisho.
Walikuwa wawili, walikuwa wa mwisho kabisa.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mmoja ameenda la tano kutoka la nne, mwingine ameingia la sita ambaye ni Happiness, ameingia la sita, na aliyeingia la tano ni Kevin Joseph.
Asante.
Namshukuru Mungu.
Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uzao wa tumbo langu, lakini namshukuru Mungu pia, mimi ni mama watoto watatu, wote ni wa kiume. Mwanangu wa pili yuko chuo kikuu mwaka wa pili. Ninamshukuru Mungu kwa sababu anaenda vizuri, yuko vizuri, namtukuza Mungu. Lakini mwanangu wa tatu ni Cosmas, yuko mahali hapa, amefanya mtihani wa darasa la 4, amepata A zote.
Pigia makofi.
A zote, masomo yote. Ninamtukuza Mungu. Lakini shetani anavyoona wivu, siku tunamaliza kongamano hapa, tulimaliza siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa akamvunja mguu. Mguu wake ukawa umevunjika, mfupa wote ukawa umekatika, umetoka nje. Lakini Mungu ni mwaminifu, leo mwanangu yuko madhabahuni anamtukuza Bwana Yesu.
Pigia makofi.
Ila ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya babangu. Ninarudia tena, baba hakuniacha. Baba, Mungu akubariki sana. Hakuniacha, alinitia moyo. Alisema mwanangu simama. Baba alikuja kwangu, siwezi kuhesabu. Alimwombea mwanangu. Baba aliniombea. Baba alinitia moyo kiasi kwamba nimetembea na watumishi wengi, lakini sijawahi kuona mtumishi mwaminifu aliyesimama na mtoto wake akamtia moyo kama baba ulivyonitia moyo. Ulinishangaza, unajua, japo sikukwambia, lakini nilishangaa. Ila ninayo ahadi yangu kwa Mungu ambayo ninadhiri. Najua Mungu ni mtunza maagano. Ninalo agano na Mungu, ninaamini nitalitimiza ndani ya madhabahu ya Calvary. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii.
Kidato cha nne tarehe 11 mwezi wa 11 nimeweza kuona ukuu wa Mungu katika matokeo yangu ya kidato cha nne. Nimeweza kufaulu kwa daraja la tatu ya pointi 23.
Hongera sana. Pigia
Kwa majina naitwa Neema Daniel, mtoto wa Injinia Dani.
Injinia Dani. Sawa, pigie makofi injinia. Na
Nimefaulu mtihani wa darasa la saba, nimepata wastani C kati ya watoto 219.
wewe?
Kwa majina naitwa Deogratias Daniel Deusi. Namshukuru Mungu ameweza kunipigania katika masomo yangu. Katika watoto 160 nimepata division A.